Tunaamini kama kesho utakuwa mchezo tofauti. Mazingira ni tofauti. Kumeshapita mechi karibuni 15 katika hiyo michezo miwili. Sasa tunaamini kama tumeimprove kwa vitu vingi sana. Utakuwa pia ni mchezo ukiacha jina la Yanga na Azam, kuangalia tunaangalia penye tunashimama kwenye table. Leo tuna difference ya pointi 7. Tunaamini kama tukipata matokeo mazuri tutatengeneza gap yenye itakuwa nzuri kwetu. Hicho ndio kitu kikubwa cha kufikiria kwa kesho, na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri kwenye hiyo mechi ya kesho. Asante sana.
Bernard Morrison kwenye mchezo kadhaa iliyopita.
Nikizani juzi jana tumefanya mazoezi na kesho tunaamini kama wachezaji wenye watatumika ni wachezaji wenye wako vizuri na wenye wamefanya mazoezi vizuri. Ni kweli anaweza katumika, amefanya mazoezi katika hizi siku mbili za nyuma, na tunaamini kama ni mchezaji mwenye anaweza kakupa kitu different. Tutaangalia, lakini iko available kwa timu.
Mwalimu, kuelekea mchezo mkubwa kama huu, kiufundi, inapokuwa kuna pressure labda kwenye mitandao ya kijamii, kitu chochote kinachohusu ufundi, labda inakuwaje nyinyi kwenye maandalizi yenu?
Nikizani kitu kizuri ni wachezaji wanajua kazi ya kufanya kesho. Tunajua kitu chenye kimetokea kwenye mechi ya kwanza. Tunajua Azam wanatumia sana wingers zina spidi, midfielder kwao wako physical, technique wako nao vizuri. Lakini kuna wengine maeneo nayo hawako vizuri. Mechi ya kwanza tumefungwa goli mbili za set pieces, free corner moja, free kick ingine. Hiyo yote tumejiandaa vizuri kwa hivyo vitu vyote. Lakini kitu kikubwa ni tunaamini quality ya kwetu ni nzuri na ni kubwa. Na tunaamini wachezaji wetu wameshagacheza mechi za pressure kubwa kuliko hiyo ya kesho. Ni kweli itakuwa ni mechi ya pressure kubwa, lakini tunaamini kama tuna kikosi chenye kinaweza kuhandle hiyo pressure ya kesho na wakatoa performance nzuri katika hiyo mechi.
Na mwalimu, nakutana na timu ambayo ina wastani mkubwa wa kuruhusu magoli. Kwenye mechi 17 imefungwa magoli 16. Kuna namna inawapa nguvu ya kuamini kwamba mtakwenda kuongeza idadi ya magoli ambayo mko nayo kwenye mchezo wa kesho?
Statistics zinaweza zikatumika kwenye long run, lakini kwenye mechi husika tunaamini kama mipango yetu ya kuattack na kujilinda ndio itatupa mafanikio katika mechi ya kesho. Na pia kitu kikubwa tunapaswa kuzingatia sisi as club ya Young Africans ni kutafuta matokeo juu tutengeneze ile gap yenye tunaamini kama inaweza kuwa kubwa kurudisha. Hicho ndio kitu chenye tunapaswa kufikiri, na pia ni gap yenye maybe unaweza juu kesho tunacheza na naweza sema kama mtu mwenye mna challenge naye kwenye kutafuta ile kombe. Sasa ni wakati mzuri wa kumtoa njiani wala wa kumuweka mbali yako kidogo.
Mwanasheria mkuu wa klabu ya soka ya Young Africans Simon Patrick ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na sakata la Fei Toto, Feisal Salum Fei Toto, kuhusiana na yeye kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo. Yes, ameweza kutoa ufafanuzi akiweza kusema nimepigiwa simu nyingi mno, kila mtu akitaka kujua sintofahamu ya mchezaji wetu Fei Toto. Kwa kuwa nipo likizo, sitaweza kujibu kila mtu, bali nitasema yafuatayo. Moja, mikataba ya wachezaji ni standard ya FIFA na vipengele vyake vyote ni kwa mujibu wa sheria ya FIFA Regulation on Status and Transfer of Players.
Mikataba hii imeanza kutumika toka mwaka 2002 kufuatia migogoro kadhaa ya wachezaji na vilabu. Kila mkataba ili ikumbukwe, utambulike na FIFA, lazima uwe na kipengele cha kuvunja mkataba husika. Mazingira ya kuvunja mkataba yamesainiwa wazi kabisa. Akiweza kuandika hivyo, kama hakuna just a cause a reason, mchezaji anaweza kuondoka kwa njia ya uhamisho tu, na masharti ya uhamisho yapo kwenye kipengele cha 18 cha mkataba wa Fei Toto. Kuna tofauti ya kuvunja mkataba na kununua mkataba. Kuvunja mkataba lazima sababu zilizoainishwa na FIFA ziwepo. Kununua mkataba ni kulipa hela ya release clause. Nambari 5 anasema Fei Toto anaweza kununua mkataba wake na kuondoka. Jibu ni ndio. Sheria ya FIFA inaruhusu mchezaji kununua mkataba wake kwa kuzingatia release clause, na kipengele hicho kipo wazi kwenye mkataba wa Fei Toto, kipengele cha 18, na gharama yake iko wazi. Kilichofanyika ni uhuni tu. Fei Toto ni mchezaji wa halali wa klabu ya soka ya Young Africans, kiweza kuandika hivyo. NB, naomba wana Yanga tusihamishe fokasi kwenye mchezo wetu wa Jumapili. Alama tatu za Azam FC ni muhimu sana, ameandika mkurugenzi wa sheria wa klabu ya soka ya Young Africans Simon Patrick kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, na hivyo ndivyo ilivyo, akiweza kufafanua kuhusiana na sakata ambalo linaendelea hivi sasa la Feisal Salum Fei Toto kutoka klabu ya soka ya Young Africans. Tunafahamu sote na sakata hili imekuwa ikibainika ama ikisemekana kwamba atakwenda kuelekea klabu ya soka ya Azam FC, mchezaji ambaye ikosa mchezo wa kesho. Pia kwa taarifa ambazo zipo kwamba jana hakuwepo mazoezini ndani ya klabu ya soka ya Young Africa, na kesho watashuka dimbani kucheza dhidi ya kikosi cha Azam kwenye mchezo wa kuendelea kusaka alama tatu muhimu za ligi ya soka ya Tanzania bara. Mambo yako hivyo.